Yule mtu nilikuwa namuulizia tayari niko naye kwenye gari. Nishamcheka, nishamteka. Sio, umeelewa? Lakini madam, cha kushangaza yule wewe ulisema sio umemuona, sio umefanyaje? Yule inasemekana kwamba kashakufa. Huyu sie yeye. Yeah. Eh? Ah, sasa tunafanyaje? Au vipi? Au tumfungulie aondoke ni?
Huyu anatakiwa auawe.
Sawa. Kwa hiyo nikamaliza kabisa. Madam.
Shikamoo brother Bigi.
Tulia dogo. Leo nimekubamba leo.
Nisamee brother Bigi,
Siku ile umejifanya mjanja na yule mwenzako. Tulia. Sikiza wewe dogo, leo nimekubamba, unajifanyaga mjanja na yule mwenzako, sasa leo nimekubamba.
nisamee brother, nisamee.
Leo utalipia tu.
Toruto ndo ananiponza brother, nisamee.
Yule mwenzako yuko wapi?
Nisamee. Kaniponza tu ile Toruto kaniponza.
Nakuponza nini wewe? Wewe ndo unaanzisha vurugu.
Nisamee brother.
Sasa leo nimekushika, utalipia.
Nisamee brother. Nisamee. Mimi sikuwezi brother, unajua wewe mbavu.
Leo utalipia.
Brother nisamee. Afu mwenyewe mshamba tukinega. Wote tufanisi wenyewe 45. Oya.
Wadogo wewe.
Oya. Vipi mwanangu? Vipi tena? Vipi mwanangu?
Fresh mwanangu, si unajua ndoto za mchana hizi mwanangu jaa ujue.
Du. Maki hapa yenyewe nimeona sikuelewi, unagaragara tupa miguu sikuelewi.
Ah, ndio hivyo mwanangu. Kweli. Si unajua nimekusubiria sana hapa mwanangu ujue.
Wewe acha tu ndugu yangu, yaani kilichonikuta huko.
Ah, ushaanza sasa.
Ah, so poa.
Nakujua mdogo wangu wewe ushaanza kuleta swaga hapa.
Acha mambo, mimi si ndo nakuelekeza ndugu yangu. Si nimekutana na yule askari bwana.
Ehe, ilikuwaje?
Kanianzishia zogo, kanikunja. Ah, naambia askari vipi niachie? Kanikunja ndugu yangu naambia.
Wewe nakujua wewe ushaanza kuleta swaga tena hapa.
Mimi si ndo nakuelekeza. Si ndo nakuelekeza sasa ndugu yangu. Kanikunja. Askari niachie. Hataki. Kaja kwa mifumo nikampa. Sio kashika.
Ah.
Anapiga na garagara. Mimi mbio, sinaelewa ndugu yangu kama ile siku. Anagaragara tu pale. Si unajua nikamwacha nikakimbia. Afu yule askari alitapiga za kutuzoea. Aleta mapepe yule askari. Yule anajifanya hatuweza.
Ila mdogo wangu nakujua wewe. Letea mapepe hapa afu nazungumza.
Acha mambo wewe, acha mambo.
Kumbe mpelekea zile zile.
Nimempelekea zile zile, unajua kama juzi bondeni kule. Au unanipinga?
Fresh imeisha hiyo.
Sasa je, nipe sarakati ndugu yangu.
Dogo vipi, shwari?
Fresh bra.
Kama kaa.
Kama kaa.
Tan tin tan.
Mtaa.
Au sio? Sasa mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna maswali nataka nikuulize kidogo.
Yeah.
Nakuonaga na dogo mmoja hivi torotoro hivi, mdogo wake Fiona.
Ah, yule mwanangu Raja yule tolutolu. Eh. Yule mwanangu sana.
Mwanawe? Si mdogo wake Fiona?
Eh, yule mdogo wake.
Kwa ni rafiki yako?
Ah, yule rafiki yangu, yani yule rafiki yangu sana.
Kwa kuna baadhi ya issue zake nini unazifahamu? Okay, sawa. Hivi yule dada yake Fiona yupo wapi siku hizi?
Ah, yule dada yake alishakata moto kitambo brother.
Kakata moto?
Alikunywa sumu katoka kuna masilasi yake kaja home pale, kanywa sumu basi tukamzika.
Na nini sababu ya yeye kunywa sumu?
Hapo sasa ndo sijaelewa brother.
Okay. Sawa, naanza kuelewa. Basi fresh mdogo wangu, tintan.
Sema nini brother? Bongo bila information haziendi bwana. Zingatia maokoto brother. Mbona unajisahau? Zingatia maokoto bwana brother.
Watoto wa siku hizi ni taarifa kidogo nataka kuokota mdogo wangu.
Basi naelewa tena.
Au sio? Tintan. Hili hapa tintan, au sio?
Baridi basi. Poa.
Poa.
Vizuri kama umefanya nilichokwambia. Basi hapo sawa, nitakupigia. Nina kikao kidogo hapa. Haya. Father Genge.
Ndiyo madam, nimesikiliza wito wako.
Naona uko on time.
Sijua mjini mchawi pesa, bosi anasikilizwa.
Yeah, sure. Sasa kuna kazi nataka nikupe. Hii kitu iko very sensitive. Unatakiwa umakini sana. Maana hili jambo ni kubwa. Linaenda kubadilisha kila kitu kwenye maisha yangu na familia yangu.
Bosi, mbona nitisha madam? Manake mbanga gani hizo yani ambazo zinakutisha wewe? Ungenipa tu mrejesho mimi nikafanye kazi. Si unanijua mimi mtu wa kazi. Nipo kwa ajili ya kazi na kufanya kazi na kusikiliza.
Unajua bana, kuna vitu vingi sana vinaendelea na vimetokea hapo. Nyie hamjui. Rocky amefanya mambo ya ajabu sana. Yaani amezingua sana. Sio, unanielewa? Ameniweka kwenye nafasi mbaya sana na kwenye wakati mgumu mno. Mapenzi yanaweza kufanya ufanye maamuzi mabaya sana, magumu. Nataka umuone mdogo wangu.
Karibu kijana, karibu. Na kuona unakuja, unakuja kwa babu yako. Karibu kijana, karibu. Karibu. Karibu kijana. Karibu kijana, karibu. Na kuona unakuja kwa babu yako. Nipo hapa babu yako. Karibu kijana. Njoo. Njoo, njoo mjukuu wangu, nipo babu yako. Na hapa ndio makazi yangu. Hakuna wa kuingia kwenye huu mji. Nipo. Karibu, karibu mjukuu wangu. Karibu.
Sefaza. Heshima yako mkubwa.
Salama kabisa, salama kabisa mjukuu wangu.
Salama kabisa dingi.
Nakuona. Karibu kijana, karibu. Binadamu sio watu wazuri wa kuwachezea kijana. Leo unakuja kwa babu yako, karibu. Karibu pate dawa. Karibu kijana, karibu.
Sefaza.
Sasa mimi nimekuja hapa nataka unipe huo msaada aisee.
Ndio kijana.
Kuna hayo malo machafu, malo ya kichawi dingi ananisumbua kwenye hii mwili ile kinyama yani. Kwa hiyo nahitaji huo msaada hapo kwenye yani.
Msaada umepata kijana, au ni binadamu? Lo, upo kwenye mtihani mzito sana wa maisha, upo kwenye mtihani mzito sana wa maisha. Kijana, ulichezea maisha ya watu kijana, na mpaka sasa upo kwenye kutoa sadaka,
Mada. Umefikia ndo umefikia huko. Mbona inatisha hiyo?
Yeah. Ndo kama nilivyokuwa nimekwambia. Mapenzi yanaweza kafanya ufanye maamuzi magumu sana. Amesababisha mimi nimepoteza mapenzi yangu kwa mama, nimepoteza mtu niliyempenda, nimepoteza kila kitu ambacho nimekipambania kwa muda mrefu sana. Kiasi kwamba siwezi kuvumilia, siwezi kukaa nimwangalie akichukua kila kitu kutoka kwangu. Lazima nipambanie kile ambacho nimekitengeneza kwa muda mrefu sana. Sijui unanielewa?
Mi madam nakuelewa. Lakini hapo nasimama kama Pilato tu, mtoa hukumu. Ila dhambi zote mimi nimenawa ziwe juu yako.
Hayo mambo ya dhambi wewe niachie mimi. Hizo sio shida. Mimi naamini kazi yangu utaifanya vizuri, ndio maana nikakutafuta.
Sawa madam. Lakini vipi kuhusu marundo sasa?
Kwa hiyo hilo sio tatizo. Nadhani unanijua. Cha muhimu ni ufanye kazi yangu tu.
Basi usikonde. Si unajua mimi mtu wa kazi na kazini kwangu nimepata kazi. Basi naenda kufanya kazi madam.
So, nitakutumia picha yake. Ni katoto tu kadogo. Na location. Nataka hiyo kitu ifanye kwa umakini mkubwa. Kwa sababu endapo ukimesa, unajua umeniweka kwenye nafasi mbaya sana. Yaani umeniweka kwenye mazingira magumu sana na familia yangu. Sijui umenielewa hapo.
Wala usijali madam, wala usijali, kuwa na amani.
Basi nadhani tumemaliza.
Haina noma.
Nitakutumia picha na location.
kuharibu nafsi yako ipotee kabisa hapa duniani.
Sasa dingi hapo ndo inabidi unipe hayo madawa hayo niende nikafanye maflekeche huko mambichi.
Dawa ipo.
Sana.
Umepata msaada, umepata msaada, umepata msaada kwa babu yako Mbwanju Mbwanju lile, umepata msaada. Kijana, kijana, dunia sio ya kuichezea kabisa,
Leo dingi fanya maflekeche dingi.
dunia sio ya kuchezea kabisa.
Nampa.
Dawa ndizo hizi, hizi ndizo dawa ninazokukabidhi. Weka mkono, weka mkono hapa juu, weka mkono juu kijana, weka mkono. Patisha maneno haya. Umekuja kwa babu kuchukua dawa, itakusaidia hapa duniani.
Ndio dingi. Kuchukua dawa itasaidia hapa duniani.
Toa mkono. Dawa hizi zina masharti mjukuu wangu. Dawa hizi utatumia kuanzia saa 6 mchana.
Sawa dingi.
Sawa mjukuu wangu?
Sawa dingi.
Sawa mjukuu?
Sawa dingi.
Nakukabidhi dawa uende ukatumie. Hizi hapa mjukuu wangu. Nenda salama. Nenda salama mjukuu wangu.
Asema nashukuru dingi.
Nenda salama. Babu yako nipo pamoja nawe. Nitakulinda kokote uendako.
Haina kuelewa dingi.
Nenda kijana.
Haina kuelewa.
Nenda kijana. Usiuogope ulimwengu. Nipo babu yako.
Kaficha makovu kwa kicheko kidogo, wakasema umesamehe, ukakubali kwa kichwa, moyo ukasema hapana. Kivuli cha kisasi kinanitembea nyuma, kama sauti ya mbali inanijibu huruma. Nasema nimeacha, roho inanivuta tena. Kivuli cha kisasi nitakwepa